Yes, tumerejea tena mwanamichezo mwenzetu. Hii ni Data Sports, no bla bla. Mimi naitwa Nicholas John, lakini bado tupo na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Ramadhani Mbwaduke, yes, mambo ni mengi kweli kweli.
Naam. Yes.
Jean Baleke, kwa mujibu wa bodi ya ligi, mabao 8 mechi 7.
Yeah.
Hiki kiwango cha Jean Baleke unakizungumziaje, mzee wa data?
Kwa ufupi tukwenda straight.
Ndio.
Ni kiwango kizuri sana, kiwango cha kutisha wapinzani wa Simba kwa sababu amekuwa na kiwango cha juu mno katika upachikaji mabao.
Ndio. So dakta. Ni kweli.
Nasema hivyo kwa sababu gani?
Ndio.
Unajua amesajiliwa katika wakati wa dirisha dogo. Maana yake ni kwamba ndio maana mechi alizocheza katika ligi kuu, mechi dhidi ya Namungo ni mechi ya ngapi? Ya 7.
Ndio.
Lakini bado anafunga. Anafunga bao la 8. Maki anafunga, anafunga tena, anafunga.
Ndio. Anafunga tena.
Yes. Kwa sababu unapozungumzia mabao 8 katika mechi 7, kumbuka kuna kipimo chetu kimojawapo cha kujua mchezaji kama ana uwezo mkubwa sana wa kupachika mabao.
Ndio. Ndio.
Unachukua idadi ya mabao, unagawanya kwa idadi ya mechi. Ukipata 0.5, maana yake hapa tunasema huyu ni mshambuliaji bora.
Ndio.
Lakini ukipata 0.75 kwenda juu, tunasema huyu ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia, bila kujali ni michuano ipi.
Ndio.
Hizi ni tafsiri za kitakwimu.
Ndio.
Sasa Jean Baleke anapokuwa amefunga mabao 8 katika mechi 7, tukichukua 8 gawanya kwa 7 utapata jibu 1 kwenda juu. Yani 1 plus, yani 8 gawanya kwa 7, kwa sababu numerator na denominator watu hesabu wanajua vizuri.
Ndio.
Numerator imekuwa kubwa kuliko denominator. Maana yake ni nini?
Ndio.
Ni kwamba unapata kipimo cha zaidi ya tunasema minimum threshold ya kumtafsiri kwamba ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Yani kipimo cha chini tunasema ni 0.75. Ukipata, yani ukichukua mabao gawanya kwa idadi ya mechi, ukipata 0.75 kwenda juu, yani hapo 0.9, 0.92, 1, 1 plus.
Ndio.
Sasa yeye ana 1 plus kwa sababu 8 gawanya kwa 7.
Ndio.
Maana yake tafsiri yake ni kwamba ni mshambuliaji bora wa kiwango cha dunia. Hilo la kwanza.
Ndio.
Lakini kuna kipimo kingine kinaitwa MPG. MPG ni minutes per goals.
Yes.
Yani mshambuliaji au mchezaji anafunga bao katika kila baada ya dakika ngapi?
Ya dakika ngapi? Ndio.
Si ndio eh? Sasa kabla sijataja za Baleke, nikupe tu mfano. Katika ligi kuu ya England, mchezaji ambaye anafunga mabao kwa kasi mno, kwa idadi kubwa mno kuliko idadi ya mechi, anaitwa Erling Haaland.
Ndio.
Hapa tunapozungumza Erling Haaland katika ligi kuu ya England, huyu ni striker, ni mshambuliaji wa timu ya Manchester City.
Ndio. Man City, yes.
Amecheza mechi 30, ashafunga magoli 34.
Okay.
Mabao haya 34 ameyafunga katika dakika alizocheza 2414.
Ndio.
Sasa ukichukua inasema MPG ni kipimo maarufu sana cha kujua mshambuliaji ufanisi wake ukoje.
Ndio.
Dakika gawanya kwa mabao utapata idadi ya mabao kwa kila dakika.
Ndio.
Amini idadi ya dakika zinazotumika ili mshambuliaji huyu afunge bao. Yaani kila dakika ngapi zikipita kwa wastani anafunga.
Anafunga, yes.
Sasa Haaland hapa tunapozungumza, ukichukua hizo dakika 2414 alafu gawanya kwa mabao aliyofunga 34 utapata hicho kinachoitwa MPG 71.
Ndio.
Haaland huyu ambaye ni mshambuliaji anazungumza dunia nzima, yupo katika kiwango bora sana cha ufungaji. MPG ngapi? 71. Watazamaji wako wakumbuke.
Ndio.
Na hii MPG kila inavyokuwa tarakimu yake ni ndogo, ndivyo inavyodhihirisha ukali wa huyo mshambuliaji.
Ndio.
Kadri inavyokuwa kubwa, manake makali yanapungua ya huyo mshambuliaji, kwa sababu manake anatumia dakika nyingi kufunga bao, si ndio?
Ndio.
Anayemfuatia baada ya Erling Haaland wa Manchester City, kuna mshambuliaji anaitwa Harry Kane, mshambuliaji wa timu ya taifa ya England, lakini pia timu ya Spurs Tottenham.
Ndio.
Yeye mpaka dakika hii ameshacheza dakika 3050 katika ligi kuu ya England.
Ndio.
Katika dakika hizi 3050 amefunga mabao 25. Sasa ukitaka upate MPG tutachukua 3050 gawanya kwa mabao 25 utapata MPG minutes per goal 122.
Ndio.
Na kutajia kusudi ili uone hii MPG ni nini kwa washambuliaji hao wa kiwango cha dunia wanaofahamika dunia nzima wanacheza katika ligi kuu ya England.
Ndio.
Kuna mchezaji anaitwa Ivan Toney wa klabu ya Brentford. Yeye ni watatu katika ufungaji mabao kwenye ligi kuu ya England. Amefunga mabao 20. Mpaka dakika ameshacheza dakika 2868.
Ndio.
MPG yake yeye Ivan Toney mpaka dakika hii ni 143, kwa sababu unachukua 2868 unagawanya kwa mabao 20 aliyofunga utapata MPG 143.
Ndio.
Huko nilikuwa natoa mifano, turudi kwa Baleke.
Ndio.
Baleke baada ya kucheza mechi dhidi ya Namungo dakika 90 zile, Ametimiza dakika 523 ya kuchezea Simba tangu atue nchini kwenye ligi kuu.
Ndio.
Sasa katika dakika 523 amefunga mabao 8.
Ndio.
Ukitaka upate MPG, mtazamaji na wewe pia ukitaka, unachukua hizo dakika 523 unagawanya kwa mabao 8.
Ndio. Unagawanya kwa mabao 8.
Unajua utapata ngapi? MPG yake utapata 65 plus. Around ni 65.
Kila baada ya dakika 65 mwamba anatupia.
Anafunga bao. Umenielewa kwa nini nilitaja ya Haaland, nilitaja ya Harry Kane, nilitaja ya Ivan Toney ambao ndo wafungaji bora watatu wa juu hapa tunapozungumza katika ligi kuu ya England.
Ndio.
Nikuonyeshe MPG zao. Haaland ana MPG 71, Baleke ana MPG 65.
65.
Kwa hiyo MPG ya Baleke ni bora kuliko, ndio hicho ninachokisema.
Unataka kutuambia nini mzee wa data? Ndio.
Wewe mwenyewe jiongeze na watazamaji wako.
Ndio.
MPG ya Baleke ni 65, wakati ya Haaland kama ni benchmark ni 71.
Ndio.
Manake Baleke MPG yake iko juu kuliko Haaland. Lakini hapa tahadhari.
Ndio hapo hapo nataka nizungumze vizuri. Bwana, unataka tunamfananisha kwamba amempikwa hadi Haaland.
Wasianze amempiku Haaland? Hapana.
Ndio.
Hapana. Mashabiki wa Simba wasivimbe kuwatambia wenzao kupitiliza, lakini hata Baleke mwenyewe na mwingine yeyote.
Ndio.
Nimetoa tu mfano, nia yangu watu waelewe, watazamaji wako.
Ndio.
Ninaposema MPG namaanisha nini? Ndio maana nimemtumia Haaland kama miongoni mwa washambuliaji bora sana duniani kwa sasa, mwenye uwezo mkubwa wa kubadili nafasi kuwa mabao, si ndio?
Ndio. Ndio.
Lakini Baleke hauwezi ukasema eti sasa kwa sababu yeye ameshampita Haaland. Haaland anashiriki ligi kuu ya England, Baleke anashiriki ligi kuu Tanzania bara, ligi kuu bora namba 7 kwa mujibu wa shirikisho la soka barani Afrika, mahala pa kuchezea.
Tanzania bara, yes.
Ligi kuu bora Afrika nambari 5 kwa mujibu wa shirikisho la historia ya mpira wa miguu na takwimu IFFHS, ambayo inaangalia pa kuchezea na vigezo vingine ikiwamo namna ligi yenu inavyoonyeshwa mubashara na inafuatiliwa na watu kwa kiasi gani.
Namba 5. Takwimu. Ndio.
Sasa Baleke kwanza tusimalize maneno. Ndio kwanza na mechi ngapi? 7.
Ndio.
Kwa sifa zisipitilize zikaje zikamharibu na yeye. Lakini takwimu zinazungumza kwa mechi hizi 7 alizocheza, kwa dakika hizi 523 alizocheza, alafu ameshafunga mabao 8, MPG yake 65. Kwa nini asi nini maua wanasema nini?
Apewe maua yake na yeye.
Kwa nini asipewe maua yake kwa hizi mechi chache alizocheza?
Ndio.
Kiasi kwamba pengine wana Simba wanaweza wakafikiria, huyu mwamba je, tungekuwa naye tangu mwanzo wa msimu ingekuwaje? Kama mechi 7 ana mabao 8.
Na watu washaanza kuzungumza zungumza hivyo. Bwana huyu angekuwa toka mwanzo wa msimu angechuana na fulani huyu.
Lakini pengine lakini sasa hizo ange ange huwezi jua, ya Mungu mengi katika soka ni riski. Wakati mwingine pengine amefika mechi ya 5 amepata injury za kumweka nje.
Ni kweli.
Kwani kasi ya Moses Phiri ulionaje? Kufika mechi ya 17 alikuwa ameshacheza dakika 1443.
Ndio.
Alishapiga mashuti 44, 20 ya kulenga lango, akawa amefunga mabao 10, assist 1.
Ndio.
Akaumia. Moses Phiri yuko wapi?
Ni kweli.
Yupo nje anaendelea kupambana. Amesharudi, lakini bado ina maana benchi la ufundi alijaona kwamba utimamu wake kiafya unamwezesha kucheza dakika zote 90 na kurudisha makali yake yaliyopita.
Ndio.
Kwa hiyo wakati mwingine wanaweza kujilaumu kwamba Baleke angekuwepo tangu mwanzo. Hapana, Mungu ndiye mpangaji, huwezi jua lingetokea vipi.
Ya Mungu mengi, yes, ni kweli.
Lakini hiyo ni yolo, tuachane na yote, ni kwamba kasi yake ya ufungaji mabao inaleta picha nzuri sana. Inaonyesha kwamba Simba walilamba dume kumpata katika kipindi hiki, kwa sababu amewezesha Simba leo hii sasa ishafikisha mabao 63 katika mechi ngapi?
Ndio.
26.
Okay.
Ukichukua wastani wa mabao hayo 63 ukigawanya kwa mechi utapata kwamba ni 2.33333 kwa kila mechi. Ni kipimo hicho kingine cha kuonyesha kwamba mabao yanafungwa mengi mengi kwa Simba kwa wastani kwa kila mechi.
Ndio.
Tusiende mbali sana. Swali lako lilikuwa Baleke yuko vizuri kwa sababu ana kiwango cha juu cha hiki tunachoita MPG.
Ndio. MPG.
Lakini lingine la kukuongezea kidogo kuhusu Baleke, kabla ya mechi dhidi ya Namungo alikuwa ameshapiga mashuti 23.
Ndio.
Katika mashuti hayo 23 kabla ya mechi dhidi ya Namungo, mashuti ya kulenga lango alishapiga mangapi unajua? 15.
Ndio.
8 tu ndio yalienda nje. Maana yake tuna kitu hapa tunaita shooting accuracy. Yaani ni kwa namna gani una ufanisi mchezaji kupiga mashuti unaopiga yalenge lango. Maana yake ukichukua sasa 15 katika 23 utakuta hiyo shooting accuracy ya Baleke ni 65%.
Ndio. Ndio.
Ni ya juu mno, kwa sababu maana yake katika kila mashuti 10 anayopiga, mashuti around, maana 65 ni 6.5, mashuti yaweza kawa na nukta.
Ndio.
Mashuti 7 yanalenga lango. Hiki ni kiwango cha juu mno. Kwa hiyo hii ni sifa nyingine tena. All in all, Simba wamepata mshambuliaji sahihi. Ni kumwombea tu aendelee kuwa na utimamu wa kiafya, ni kuwaombea Simba na management yao waendelee kukaa vizuri kuhakikisha Wanakuwa naye kwa muda mrefu zaidi kwa sababu amethibitisha yeye ni mshambuliaji bora aliyefiti katika ligi kuu hii ya Tanzania bara ambayo ni miongoni mwa ligi 10 bora barani Afrika, ikiwa inashika nafasi ya 7 ikiwa na pointi 51.5.
Ndio. Ndio. Mimi nikushukuru sana Ramadhani Mbwaduke, lakini nimekushukuru tu kwa Baleke, bado tunaendelea, shughuli bado ndefu na haijaisha mpaka tuseme imekwisha.
Shukran jazila.
Sawa, tunaendelea na usiondoke mwanamichezo mwenzetu, bado tuna stori nyingi kwelikweli za kukujuza, na ndio maana nimekuambia karibu tudunde sote ya kuna anga la michezo na burudani. Hivyo usiondoke, ngoja tudunde dunde sote kunako viwanja.